Kaka vipi, mbona tunaitana huku na tupo msibani? Sitaonekana jao.
Bosi anapiga simu kinoma.
Hujamuelekeza kama tupo msibani?
Hapo ndo nipuka kuzingua sijamwambia.
Ah, umezingua kinoma.
Ni sahihi, tunafanyaje sasa?
Hapo cha kufanya tunamzika mwana, then unajua ratiba nyingine zinaendaje.
Ni sahihi, twende.
Tuweze.
Mjumbe. Mjumbe.
Aisee, vijana wa siku hizi nyinyi. Yaani mimi nimeenda mpaka nyumbani kwako na kutafuta. Tumepishania.
Vipi lakini kwema?
Kwema bwana. Umesikia kwenye mkutano?
Ndio nimesikia.
Wametafutwa vijana sita ukiwemo na wewe. Hivyo mnatakiwa mfuate George aliko. Aje hapa akiwa salama ili aje aende kituoni.
Ni sawa mjumbe, lakini kule ni mbali, tunafikaje?
Swala la kufikaje? Kijiji kina pesa bwana. Yaani nyinyi mkienda mnamleta kijana akiwa salama. Kazi yenu nyinyi, tunaenda kwa mwenyekiti na mtendaji, mnasaini. Mnachukua chenu, kijana afike akiwa salama.
Na kuahidi tutafanya juu, yani tutafanya kadiri ya uwezo wetu. Atakuja hapa akiwa salama na mambo yote yataenda sawa.
Hilo sasa ndio neno. Twende wapi? Twende kwa mtendaji ili mkasaini. Twende.
Ni kweli kabisa.
Yaani ukifika kule mambo safi.
Shogangu, inasemekana mwenyekiti amewatuma watu wakamtafute George.
Mambo haya mimi hayanihusu, wahi kunisuka na kuondoka.
Ah, ila nasikia na aliye huwa akakamatwa.
Mimi hayanihusu.
Ah, hiki kijiji bana kina mambo mengi.
Bwana wahi kunisuka na kuondoka, mimi hayanihusu.
Kijiji shikamoo hiki.
Utajua wenyewe.
Washikaji nao wameenda wapi da? We Isaya! We Isaya! We Judi! Wa kuliko tuliambiwa kuna fungu nene hapa. Mjumbe ametuambia kabisa pale. Hawa washikaji wamekata tamaa wapi tena? We Joni! Joni! Ila sio mbaya. Japo hichi kitendo kinauma, kati tumeambiwa kabisa pale mwanangu fungu lililotoka pale. Sema sio neno kwa sababu mimi hapa nimeamua kujitoa. Ngoja nijitoe. Hilo fungu nalichukua hata mimi tu. Kama amekata tamaa hata sielewi mimi. We Isaya! We Isaya!
Maisha haya mpaka lini? Hivi nitaendelea kukimbia kimbia msituni humu mpaka lini? Au nirudi kijijini? Hapana, kijijini siwezi kurudi, maana nilishuhudia kabisa mauaji, na mimi sitaki kuwa miongoni mwa yule muuaji. Ee Mungu, naomba unipe njia, nisaidie msituni humu Mungu.
Nilikwambia siku zako za kuishi ni chache sana, na hatima yako inaishia hapa leo.
Tulia ndugu yangu, tulia, wala usiogope. Usiogope ndugu yangu.
Kitengo, umefuata nini huko?
Yaani hapa ninapokuambia hapa tunakufuata wewe, tunakutafuta wewe. Tuna siku ya pili leo porini ndugu yangu. Kwanza uko salama kweli? Eh? Uko salama ndugu yangu? Relax, relax, relax. Mimi ndugu yako, relax. Tumetumwa yani, tumetumwa hivi hata hivi ninaposema hivi. Wenzangu sijui wako wapi. Nimesema nikufuate ndugu yangu. Bahati nzuri kutembea tembea kote nilipotembea tembea nimekukuta hapa. Cha kufanya hapa ndugu yangu, turudi kijijini tu.
Ah, kijijini mimi hapana. Mimi sirudi kijijini.
Hamna shida, yani kule kijijini hakuna shida. Wewe ukibaki huku ndugu yangu, wewe na hali uliyokuwa nayo hiyo. Ukibaki huku kule kijijini nafikiri watu wataendelea kukufikiriaje ndugu yangu. Twende tu. Mimi niko na wewe, mimi niko na wewe. Wewe twende tu.
Yaani bora hata ugali dagaa. Lakini sio mimi kurudi kijijini. Yaani hivi haya nayopitia huko mimi sitaki kabisa.
Naelewa.
Kwa sababu kwanza mimi naogopa kabisa kuwa moja kati ya yule muuaji.
Naelewa, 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 lazima utakuwa na uoga sana. Umeona? Situation yote. Sio nikakuchukua mimi hapa nikakupeleka kule ukaenda kufungwa ndugu yangu. Niamini mimi, nipate hata nafasi tu. Nipate last chance, nafasi moja tu ya mwisho.
Yaani bora hata ugali dagaa, lakini kijijini.
Naelewa, na naelewa wakati uliopitia. Ni mgumu na najua bado na uoga, lakini niamini mimi ndugu yangu, niamini mimi, relax. Niamini mimi. Hebu twende kijijini. Ni kwa wema tu, sio kwa ubaya. Niamini mimi George.
Sikiliza.
Ndio.
Naenda. Lakini ukiona nimeenda kupelekwa polisi, mimi nikifungwa jela, wewe utalipia wewe.
Nakuhakikishia mimi nakuhakikishia mimi Kitengo, nakuhakikishia huwezi kwenda jela, ni kwa wema tu. Huwezi kwenda jela, wewe huna kosa. Hata na wewe ukibaki huku ana kijiji kule atakuonaje ndugu yangu wewe? Wewe twende tu kule.
Sawa, twende.
Twende ndugu yangu. Kumbuka situation unayopitia kwa tuelewe unakula nini ndugu yangu wewe, unaishije? Twende kijijini.
Pole sana kijana wangu kwa yaliyokukuta. Hata ningekuwa mimi ningefanya maamuzi magumu kama ulivyofanya wewe.
Asante mjumbe, nimeshapoa.
Kwa hiyo unahitajika uende kituoni ukatoe ushahidi.
Kituoni? Ah, mjumbe, hapana. Mimi kituoni siwezi kwenda. Mjumbe, mimi sihusiki na chochote. Mimi sijui chochote kabisa mjumbe.
Hapana ndugu yangu George. Siku zote njia inayopitiwa na watu wengi ni nzuri kwa biashara. Hata hivyo inatakiwa wewe uende kituoni katolewa ushahidi, kwa sababu hata polisi walisema wewe huna kosa.
Ndugu yangu, hivi unajua mafuta jikoni yakitulia ndo kuiva kwake.
Kukwepa tatizo George ni kuongezea tatizo liwe kubwa zaidi. Hivyo unatakiwa uende kituoni ukatoe tu ushahidi.
Okay, sawa, mimi nimewaelewa, lakini kwa leo nimechoka sana, hata nyumbani bado sijafika. Naomba leo nikapumzike, alafu kesho asubuhi ndo nitaelekea huko kituoni.
Pole sana ndugu yangu George. Mimi cha kukushauri, punguza mawazo. Hata sisi tupo nyuma, tupo bega kwa bega na wewe.
Sawa.
George, habari?
Nzuri dada, kwema?
Kwema.
Kwema.
Pole kwa aliyokukuta.
Asante dada yangu. Nimeshapoa.
Sawa. Huu mguu ulikuwa wa kwako?
Ndio.
Wakati dada yako alipokuwa anaenda mjini, aliniachia hizi funguo za nyumbani kwenu, akasema ukija nikupatie.
Asante.
Aya, asante. Pole lakini.
Usijali.
Usikate tamaa, maisha ndivyo yalivyo.
Sawa sawa.
Aya.
Pole sana ndugu yangu. Yaani kijiji kizima kiliingiwa na wasiwasi baada ya wewe kutoroka hapa kijijini kwenda huko kijiji cha pili. Ila tunashukuru Mungu umerudi salama ndugu yangu.
Mimi mwenyewe nashukuru sana. Lakini nashukuru sana kwa kurudi salama. Na kitu kingine kilichokuwa kinanipa wasiwasi ni kukosa imani na wanakijiji. Hilo nashukuru madamu ukweli umeshajulikana. Hilo nashukuru sana.
Mungu mwema, yule baba amekamatwa, ukweli wote umejulikana. Hivi unajua yule baba ameua watu kikatili sana. Yaani hata mke wake mwenyewe kamuua kikatili vibaya mno.
Na mke wake alimuua?
Kamkatakata mapanga vibaya, yani hata maniki sura haionekani, yani yule baba katili.
Sawa dada, lakini mimi hapa nimekuja kuomba ushauri. Maana mjumbe ameniambia niende kituoni kwa ajili ya kutoa ushahidi. Ila mimi nahofia kwa sababu Oscar wakati amefariki, mimi na yule muuaji tulisaidiana kutoa ule mwili pale alipofia na kuuficha kichakani.
Wewe hata usijali kwa sababu polisi wenyewe ukweli wanaujua. Wewe nenda kajisalimishe, hiyo itakusaidia wewe kuishi vizuri kijijini. Wewe jitahidi tu ufike polisi, katoe ushahidi kama unavyojua, usifiche hata kitu ili ukuweke wewe salama kaka.
Basi sawa, mimi nimekuelewa dadangu. Acha nikapumzike, baki kiukweli bado sijapumzika kabisa, wala akili yangu bado haiko sawa kwa sasa. Kwa hiyo nikipumzika, nafikiri nitapata wakati sahihi, nitaelekea huko kituoni.
Wewe usiogope chochote, yaani kule wewe ndio kutakufanya uwe salama na wanakijiji wote wakuamini zaidi.
Sawa sawa. Nashukuru basi.
Haya bwana, karibu sana.
Mimi ngoja nikukimbie.
Karibu sana.
Asante.
Haya. Kijana alibebeshwa msalaba mzito huyu. Bora aende hata huko kituoni akapewa ushahidi. Mungu amlinde kwa kweli. Maisha haya sisi tutafika wapi?